Na watoto lazima watolewe sadaka, lazima harufu imiminike kwangu mimi nipokee. Hii ni waachamie na kutunza vitu nilivyowapa watoto.
Ainulie mfalme Zumaridi watoto. Mfalme Zumaridi ametawala nini? Vitu vyote vya duniani na mbinguni. Amekupa nini? Salama na uzima wa milele. Zumaridi, Mungu wangu chini ya jua. Amekupa nini? Salama na uzima wa milele. Piga makofi sana.
Kwa swala la ada ya shule, ulishawahi kufukuzwa shule?
Pindi bado Mfalme Zumaridi hajaanza kutusomesha, tulikuwa tukienda shule tunaambiwa mpaka tuje na ada.
Lakini Mfalme Zumaridi alivyoanza kuwasaidia, mlishawahi kufukuzwa shule?
Hapana.
Leo ni siku ya kuvunja mizimu ya uchawi mliounganishwa.
Amina mfalme.
Mliomo wachawi, leo ni siku ya ukombozi.
Amina mfalme.
Hatutaki kupaa kwenye ungo.
Hatutaki kupaa kwenye ungo.
Tunataka tumtumikie Mfalme Zumaridi.
Tunataka tumtumikie Mfalme Zumaridi.
Tunataka tuanze kutabiri tukiwa wadogo hivi hivi.
Tunataka tuanze kutabiri tukiwa wadogo hivi hivi.
Tukaishangaze dunia.
Tukaishangaze dunia.
Dunia yote ishangae.
Dunia yote ishangae.
Maajabu ya Zumaridi ndani yetu. Sema.
Maajabu ya Zumaridi ndani yetu.
Maajabu ya Mungu wetu Zumaridi ndani yetu.
Maajabu ya Mungu wetu Zumaridi ndani yetu.
Hatutaki uchawi.
Hatutaki uchawi.
Hatutaki kuloga.
Hatutaki kuloga.
Hatutaki kupana ungo.
Hatutaki kupana ungo.
Hatutaki kuwatoa wazazi wetu kafara.
Hatutaki kuwatoa wazazi wetu kafara.
Hatutaki ndoto za kula nyama.
Hatutaki ndoto za kula nyama.
Hatutaki ndoto za kuruka.
Hatutaki ndoto za kuruka.
Tunataka maono ya Mfalme Zumaridi.
Tunataka maono ya Mfalme Zumaridi.
Tunataka tuone malaika.
Tunataka tuone malaika.
Tunataka tumuone baba yetu Mfalme Zumaridi.
Tunataka tumuone baba yetu Mfalme Zumaridi.
Hatutaki kuona majoka.
Hatutaki kuona majoka.
Hatutaki kuona mamizimu.
Hatutaki kuona mamizimu.
Hatutaki kuona mashetani.
Hatutaki kuona mashetani.
Tuone Mungu Baba.
Tunataka tuone Mungu Baba.
Tuwaone malaika.
Tuwaone malaika.
Tuone tunasifu na kuabudu.
Tuone tunasifu na kuabudu.
Tumuone baba yetu Mfalme Zumaridi.
Tumuone baba yetu Mfalme Zumaridi.
Kwa nini hauna tegemeo la kurudi shuleni?
Kwa sababu toka Mfalme Zumaridi amekamatwa sijalipa ada.
Katika maono yako unataka kuwa nani?
Pilot.
Kwa ombi lako ni lipi sasa?
Wamwachie Mfalme Zumaridi, nitaendelea na shule, atanilipia ada.
Nimefunga agano kuanzia leo na Zumaridi.
Mimi nimefunga agano kuanzia leo na Zumaridi.
Sitaki tabia za kichawi.
Sitaki tabia za kichawi.
Kuanzia leo sitaki uzinzi.
Kuanzia leo sitaki uzinzi.
Sitaki laana za uzinzi kwenye mwili wangu.
Sitaki laana za uzinzi kwenye mwili wangu.
Kuanzia leo uchawi wa babu yangu kanyaga. Sema.
Kuanzia leo uchawi wa babu yangu kanyaga.
Kuanzia leo uchawi wa bibi yangu kanyaga. Sema.
Kuanzia leo uchawi wa bibi yangu kanyaga.
Sitaki mizimu ya uganga.
Sitaki mizimu ya uganga.
Mimi ni nabii wa kimataifa.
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 Sitaki kukaa kupiga matunguli namna hii. Sema.
Sitaki kukaa kupiga matunguli namna hii.
Sitaki kuchezewa mangoma namna hii.
Sitaki kucheza mangoma namna hii.
Sitaki kuchezewa mangoma namna hii ya Kiswezi. Sema.
Sitaki kucheza mangoma namna hii ya Kiswezi.
Narudia tena, mtoto mtakatifu.
Sitaki kuchezewa mangoma namna hii ya Kiswezi. Sitaki kuchezewa mangoma namna hii ya Kiswezi. Nataka sifa na kuabudu. Nataka sifa na kuabudu. Unaona? Fanya hivyo hivyo. Ehe, ehe. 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 Amina. Wenyewe watoto wazuri. Tuache tabia mbaya. Ikija mziki ni kucheza kama zote hapa. Alafu jikoni kuna ng'ombe hizi zenu, sio za hao, za kwenu ninyi. Watoto wa Mfalme Zumaridi mlioko hapa, cha kwanza kuwatii wazazi wenu, sawa? Cha kwanza kuwatii wazazi wetu. Cha kwanza kuwatii wazazi wetu. Kwanza, cha kwanza kumheshimu Zumaridi. Sema hivyo. Cha kwanza kumheshimu Zumaridi. Atukuze Mfalme Zumaridi. Amen. Tunatakiwa sisi watoto, ili tuwe watoto wazuri, tumkubali Zumaridi akae ndani yetu. Amina. Amen. Sikiliza wote, watoto na wakubwa. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Amen. Uchawi sio dini. Uchawi sio dini. Naanzia kwanza katika ulimwengu wa roho. Hii ni mchokonoe shetani aliyekaa ndani yako humo, ni mlalue. Uchawi sio dini, bali uchawi ni kuzimu. Na kuzimu kule kuna mateso. Nisikilizeni. Wewe ukienda kuzimu ukifa, ukienda kuzimu kama ulikubali uchawi wa bibi yako, na kwanza cha kwanza unakamliwa mafuta huku unajitambua. Sikiliza vizuri. Unakamliwa mafuta huku unajitambua, unabanikwa kwenye moto huku unajitambua. Sasa leo hata nikileta kamoto tukadoka Anita hapa, nikwambie kanyaga, utakanyaga wewe? Sasa ukikubali uchawi bibi yako, ukikubali, siku ukiondoka duniani kwenda kuzimu, cha kwanza unabanikwa mafuta, unabanikwa, unakamliwa mafuta, halafu mafuta hayo yanaletwa kwa wachungaji duniani, wachungaji wanaotumia nguvu za kichawi. Kwa hiyo unakamliwa mafuta, mafuta hayo yanageuka kuwa dili kwa wachungaji wale wanaojifanya wana Mungu, wana kwa jina la Yesu, wakati wana shetani ndani yao. Kwa hiyo unatakiwa ukatae uchawi. Bibi yako akija kwenye usingizi, hapa nakupa maneno haya, akija bibi atanikuta mimi endapo utakubali haya maneno naongea. Akija bibi atanikuta mimi nimekaa, endapo utakubali haya maneno ninayoyasema. Umenielewa mtoto mzuri? Kataa uchawi. Akija bibi katika ulimwengu wa roho, mwambie mimi ni mtoto wa Mfalme Zumaridi. Mimi karama yangu ni ya mbinguni. Sitaki karama ya kulia, kuzimu, ya kupigwa. Anyelewe mfalme watoto. Amen. Msipoyasikia haya mtaloga. Msipoyasikiliza haya mtapana ungo. Msipoyasikiliza haya mtakuwa masikini wa kufa mpaka mwisho. Msipoyasikiliza anayoyaongea mtakuwa masikini na mtakuwa yani mtakamliwa mafuta. Lakini ukiyasikiliza haya, mchawi hakufikii, si nani bibi hakufikii, kila kitu kibaya cha kimizimu hakikufikii. Haya maneno ni nguvu ya Zumaridi inakaa ndani yako. Amina, haleluya.
Amen. Ni yapi ambayo mnaweza kuambia tena watazamaji?
Mimi nataka kuiambia jamii kwamba Mfalme Zumaridi ni mtu mzuri, sio shetani kama wanavyofikiria.
Kingine ambacho naweza kuambia?
Kwamba wamwamini Mfalme Zumaridi ndiye Mungu wetu chini na juu.
Haya.
Amina, haleluya. Amen. Ukitaka kulala omba. Omba kwa jina la nani? Mwambie Zumaridi, naomba unipe ulinzi. Sitaki ndoto za kuzimu. Nisikilize hapa. Sitaki ndoto za kuzimu. Sitaki bibi yangu anipeleke kuzimu anikabidhi mkoba. Kabla hujalala unaomba. Zumaridi, naomba nitembelee wewe. Naomba nione maono yako Zumaridi. Sitaki maono ya kishetani mimi. Unaomba Zumaridi, naomba utawale usingizi wangu. Sema tena.
Ukitaka kulala unamwambia Zumaridi, Zumaridi, naomba utawale usingizi wangu, na yeye atakuja atautawala usingizi wako. Akija bibi anakuta umeshatawaliwa na Zumaridi. Akija babu anakuta umeshatawaliwa na Zumaridi. Unamuomba Zumaridi, tawala usingizi wangu, Zumaridi nisimamie, Zumaridi nitetee, unalala. Katika masomo yako unamuomba Zumaridi, tawala masomo yangu, sitaki nifeli, nataka nifaulu mpaka chuo. Amina, haleluya. Tawala masomo yangu nani? Zumaridi, tawala nini? Masomo yangu. Haya, ukiwa unaamka asubuhi unaenda shuleni. So, wengi mko dei hapa, si ndio? Unasema Zumaridi, naomba unitangulie mpaka nifike shuleni salama, nisipate ajali njiani. Sema
Zumaridi, naomba unitangulie
naomba unitangulie nifike shuleni salama.
Naomba unitangulie nifike shuleni salama.
Nisipate na ajali.
Nisipate na ajali.
Wala magonjwa ya kuanguka na kuzimia siyataki kwangu.
Wala magonjwa ya kuanguka na kuzimia siyataki kwangu.
Umenielewa mtumishi wa Mungu? Unamuomba Zumaridi anakutangulia shuleni. Kwa hiyo kama bibi yako anataka kukubeba, anakutegeshea ajali. Umenielewa? Kama anakutaka kukubeba ili akupeleke kuzimu, ufanyike kafara. Ufanyike kafara kuliimarisha agano lake. Anakupeleka wapi? Barabarani. Unavuka barabara na kuletea gari na kusaga, unakufa pale. Anakuchukua, anakupeleka kuzimu kama kafara. Unaimarisha uchawi wake. Kama hataki uloge, anakuchukua kama kafara yake. Unakufa. Mtoto wa fulani amekufa na ajali, kumbe ni bibi yako au babu yako au mama yako ambaye ni mchawi, anataka kuchukue. Kwa hiyo ukisema hivi, Zumaridi, naomba unifikishe shuleni salama, mimi nakufikisha. Ile ajali ambayo ameiandaa bibi yako nani haupati. Zumaridi, ukianza kurudi, naomba nitangulie nirudi nyumbani salama, nakufikisha mpaka nyumbani salama, maana umeniita. Kwa hiyo hutapata ajali wala hutaanguka ukazimia. Si nyinyi ni wanafunzi wengi wao wanadondoka shuleni wanazimia. Ndio. Sio wanadondoka na mapepo? Ndio. Wanazimia. Wengine wanakufa, si mnawashuhudia? Ndio. Wengine wanapeleka Bugando kulazwa, si mnawashuhudia? Ndio. Sasa wale wanabebagwa. Wanabebwa na wachawi, aidha bibi yake, aidha babu yake. Wanabebwa, anadondoka, anaishiwa nguvu, anaanguka, anachukuliwa. Sasa wewe ili usibebwe, ili usichukuliwe, muite Zumaridi unapoenda shuleni akulinde usianguke au ajali usiipate. Amina, haleluya. Amen. Amina, haleluya. Ndiye mnanielewa? Amen. Ukisema Zumaridi nitangulie, mapepo yote yanayayushwa. Mnaelewa? Vipande vya wachawi wa mitaani kweli wanapowawinda kuwaua vinayayushwa. Makafara yanayayushwa. Unaenda salama shule, unarudi salama. Ukituma na mama unaenda salama dukani au sokoni, unarudi salama. Maana umemuomba nani? Umemuomba nani? Umemuomba nani? Zumaridi. Umeelewa mtumishi wa Mungu?
Tofauti na kuishi kwa amani pale kwa Mfalme Zumaridi, je, alikuwa anawafanyia nini kingine?
Alikuwa anatufanyia vitu vizuri.
Yapi hayo?
Tulikuwa tukifika pale tunakuwa tuna amani, hata hawezi kutusafirisha kutupeleka sehemu nyingine. Naiomba serikali imwache Zumaridi. Mfalme Zumaridi akikuwa ananilipia ada.
Kwani wewe katika kusoma kwako unataka kuwa nani?
Dokta.
Dokta. Kwa wake kulipia ada ukaendelea kusoma utakuja kuwa daktari mzuri wa Tanzania, si ndio?
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.